Mradi wa DART ulitokana kwanza na kwamba miaka 2000 tulianza kuzidi tatizo la msongamano wa magari jijini Dar es Salaam,
Mm.
Yeah.
na kwamba watu, yani serikali basi ikajiuliza ni kwamba watumie njia gani ili kuleta utatuzi katika tatizo hilo ambalo liliwafanya watu wasifike mapema wanakoenda, ama kazini, kwenye maofisi au kwenye
Mm.
Oh no.
biashara zao.
Mm.
Mm.
Sasa walifanya utafiti baadaye wakaona kwamba kati ya njia za usafiri duniani zinazotumika, iwe treni iwe nini, ambazo ni za nchi kavu, hasa katika majiji makubwa, ilionekana kwamba mradi wa mabasi yaendayo haraka ambao kwa Kiingereza wanaita Bus Rapid Transit, yani BRT, ndio inaweza kuwa suluhisho halisi kwa miji, kwa nchi ambazo zinazoendelea, kwa sababu tungechagua treni sawa, lakini ni gharama kubwa sana kuendesha mradi wa treni
Mm.
Yeah, train.
ukilinganisha na huu mradi wa mabasi. Kwa hiyo walienda wataalamu mbalimbali wa serikali kupitia jiji la Dar es Salaam kwa wakati ule, walienda Amerika ya Kusini na kujifunza, kuchukua mfano wa kuja kusanifu huu mradi wa namna hii, na baadaye ukasanifiwa ili utekelezwe kwa awamu sita.
Mm.
Okay.
Awamu sita ya kwanza ni ambayo tunaona mabasi yanafanya kazi, ni awamu ya kwanza ile ambayo inatokea Kimara Mwisho mpaka Kivukoni na kutoka Magomeni Mapipa mpaka Moroko, na tawi jingine kutoka Faya mpaka Gerezani,
Mm. Mm.
Gereza.
Mm.
jumla ya kilomita 20.9. Na
The Bantu, The Bantu.